Mimi nashukuru tumemaliza mchezo salama na wachezaji wangu wamefanya makosa, wenzetu wameyatumia kipindi cha kwanza, yamesababishia tupoteze mchezo.
Mwalimu, kwenye mchezo uliopita wa Simba dhidi ya Mtibwa mlikuwepo hapa na mkasoma, labda kile ambacho mlichokisoma kwenye mechi ile hakijatimia, labda Simba alibadilisha kwenye mechi ya leo.
Mchezo unaweza ukausoma lakini yale unayohitaji yasifanyiwe kazi. Kwa hiyo mapungufu yaliyotokea hatukuyafanyia kazi ndio yametugharimu.
Kuna mwenye swali mwingine? Karibu.
Mwalimu, tumeona kiwango cha Vitalis Mayanga katika mechi ya leo hakikuwa cha kuridhisha na tunafahamu kwamba kuna timu ambayo inamuinda. Je, inaweza ikawa ni sababu ni kwa nini unaweza kumtumia wakati unajua matimu inamuinda ndio timu ambayo mnacheza nayo leo?
Mimi kwa hiyo hizo taarifa sina kwa sababu bado ni mchezaji wangu na mfahamu, yupo katika timu yangu na namtumia. Ukiangalia Vitalis kanifungia magoli mengi sana, kwa hiyo ni mchezaji ambaye namtumania, kwa hiyo nisingeweza kumweka nje katika mechi kama ya leo. Yale ni matokeo tu ndani ya mchezo.
Maswali, karibu.
Kocha Walid, timu yako imeanza mchezo kwa kujiachia zaidi. Maana yake ni kwamba mmekuja bila kuja na nidhamu kwa Simba. Hamkuipa nidhamu Simba katika mchezo wa leo katika dakika 45 za kwanza.
Hayo mimi nimeyazungumzia kwamba ni mapungufu ambayo yalitokea mwanzo, na unaona kama kipindi cha pili tulifanya mabadiliko ambayo hawakuweza kupata nafasi ambazo walizitumia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hali ya mchezo, yametokea makosa na ukifanya kosa unaadhibiwa, ndio tumepata matokeo hayo.
Maana yake unakubali kabisa kwamba mmezidiwa, hakukuwa na maamuzi.
Of course ukifungwa unakubali kama umezidiwa, kwa sababu ukiwa unabisha na wakati umefungwa haileti maana. Kwa hiyo
Lakini mara nyingi mmekuwa mnakimbilia kwa waamuzi kusema kwamba waamuzi wameonea.
mimi sijamtaja mwamuzi, angalia toka naojua hapa sijamtaja mwamuzi. Nimesema makosa ambayo wamefanya wachezaji wangu yamesababisha kupoteza mchezo. Sijamtaja mwamuzi.
Swali lingine la mwisho nakufutia.
Mwalimu, makosa mlioyafanya dakika 20 za mwanzo kufunga mabao mawili yamewagharimu kupoteza huu mchezo, maana dakika zote zilizobaki mlicheza vizuri, mkapata nafasi mkashindwa kuzitumia.
Ndio kama nilivyosema, tulicheza kwa chini kipindi cha kwanza na tukacommit makosa na makosa wameyatumia, tukayafanyia kazi yale makosa ambayo yalikuwa yanatokea, ndio ukaona mpira umekuwa umebalance.